إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Hadithi tulionayo ni hadithi ya 1103, nayo ni hadithi ya Hafsa radhiyallahu anha wa ardaha. An-Nawawi rahmatullahi alayhi anaendelea kututajia ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazobainisha kwamba salatu ya qablia ya alfajiri ameisali kwa wepesi alayhi salatu wassalam. Hadithi ya Hafsa inatilia mkazo hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anil jamii. Hawa ni mama zetu. Mama Aisha ni mama yetu, hali kadhalika Hafsa, kwa vile wote ni wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisha bintu Siddiq wa Hafsatu ibnatu al-Faruq ni mama zetu, na hawa wamejifunza mengi katika maisha ya Mtume ya ndani ya nyumba yake alayhi salatu wassalam, kwa sababu ni wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo na Hafsa naye kakishuhudia kile alichokishuhudia Aisha radhiyallahu anhuma. Anaeleza Hafsa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha adhana almuadhdhinu lisubh wa bada as-subh salla rak'atayn khafifatayn. Ilikuwa ni ada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoadhini muadhini kwa ajili ya salatu al-fajr, na ikawa asubuhi imeshadhihiri, husali rakaa mbili nyepesi. Muttafaqun alayhi. Hadithi hiyo imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya Imam Muslim, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha tala'a al-fajr la yusalli illa rak'atayn khafifatayn. Ilikuwa ni kawaida ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inapochomoza alfajiri hasali isipokuwa rakaa mbili zilizo nyepesi. Hadithi ya Hafsa radhiyallahu anha imekuja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoadhini muadhini kwa ajili ya salatu alfajr. Hadithi hii imekuja na tamko hilo, idha adhana almuadhin. Katika Rawdatul Muttaqin chapa iliyokuja kule imekuja kana idha sakata almuadhinu lisubh, ilikuwa ni ada ya Mtume anaponyamaza muadhini wa sala ya alfajiri, anaponyamaza ina maana ya kwamba kamaliza muadhini kuadhini na sasa ameshanyamaza. Na hapo tunapata faida ya kwamba si wakati adhana inaendelea, bali wakati adhana imeshamaliza. Na hilo ndio kusudio la hawa waliopokea hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sakata almuadhin, ameadhini na ameshanyamaza, akasali Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Mama Hafsa katika hadithi yake kaja na neno la ziada, halijaja katika hadithi ya Aisha. Kaja na neno wabada as-subh. Wabada as-subh manake naye ikadhihiri alfajiri. Tamko hili linatupa faida kwamba adhana inayokusudiwa hapo ni ile adhana ya pili na sio adhana ya mwanzo, kwa vile kabla ya salatu alfajiri kuna adhana mbili, adhana ya kwanza na kuna adhana ya pili. Adhana ya kwanza anaadhini Bilal na adhana ya pili anaadhini Ibnu Ummi Maktum. Kwa hiyo baada ya adhana ya Bilal muda unaendelea na bado alfajiri inakuwa haijachomoza, alfajru sadiq. Lakini adhana ya pili ambayo ni ya Ibnu Ummi Maktum, hii ndiyo alama ya kwamba muda wa alfajiri umeshaingia. Kwa hiyo neno bada kwa maana ya dhahara, imedhihiri, neno hili linazidi kutufungua kwamba Haikusudiwi adhana ya mwanzo bali ya pili. Na maneno katika hadithi huwa kila neno linabeba faida. Neno hili lilokuja katika hadithi ya Hafsa limeondoa tuhuma na dhana ya kwamba Mtume alisali hizo rakaa mbili zinazokusudiwa hapa baada ya adhana ya kwanza, bali kilichokusudiwa ni adhana ya pili kwa dalili ya neno bada, wa bada as-subh, na asubuhi ikawa imedhihiri. Na as-subh hapo al-alif wal lam lil-ahd, kwa maana kwamba ile asubuhi inayojulikanwa ya kweli, kwa sababu asubuhi ziko mbili, alfajru fajran, kuna alfajru kadhib, alfajru alkadhib, alfajiri ya uongo, na kuna alfajru sadiq. Alfajru sadiq ni ile ambayo mwangaza wa alfajiri huwa unaenea kwa mapana ya anga na sio kwa marefu. Kwa huwa ni mwangaza unaoanza kutokeza upande wa mashariki kwa mapana na sio kwa marefu, na ndio anaita kwamba hapo huwa ad-dau mu'tarid, mwangaza umeenea kwa mapana katika ule upeo. Upeo ni pale ambapo mwisho wa jicho lako huweza kuona, na kama kutakuwa na uwazi katika maeneo ambayo kuna bahari, basi itakuwa ni pale ambapo jicho lako linaona kama kwamba mbingu imekamatana na bahari. Ule ni upeo, maana yake kikomo cha nguvu za jicho kuweza kuona. Kwa katika al-ufuq huwepo mwangaza ulioenea katika eneo la mashariki. Ile ndio alfajru sadiq ambayo ndio anayoikusudia Mama Hafsa radhiallahu anha aliposema neno wabada, wabada as-subh. Kwa alfajiri inapodhihiri na muadhini akawa ameshamaliza kuadhini, salla rak'ataini khafifatain, Mtume huwa anasali rakaa mbili zilizo nyepesi. Hiyo ni muttafaqun alayh, hadithun muttafaqun alayh. Katika riwaya Imam Muslim imekuja na jambo la ziada hatujalikuta katika hadithi na riwayati zilizopita. Riwaya Imam Muslim imekuja na adatul hasri au uslubul qasri, usulubu wa kuhusisha kitu fulani. Waarabu wanapotaka kuhusisha huwa wana mitindo mingi katika mazungumzo yao. Wakati mwingine huja na herufi au neno innama, innama adatu hasrin wa qasrin. Kama mfano imekuja innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin, si vyengine ni hivi tu. Ina maana hilo neno tu linahusisha hapa, si vyengine wafaao kupewa zaka ni hawa tu, wakatajwa katika zile mbea nane au aina nane, innama. Na pia hupatikana asalib na njia nyingine za kuhusisha, lakini ni katika njia bora ya kuhusisha kuja na herufi ya ukanushaji na mbele likaja tamko la illa la kuvua, kama ilivyokuja katika la ilaha illa Allah. Kwa hiyo neno bora likapata njia bora. Neno la ilaha illa Allah neno bora likapata njia bora ya uhusishaji. Ipi hiyo? Ya kuja na harfu nafi, kisha mbele ikaja adatu listithna. La ilaha, hakuna mwabudiwa. Kwa hiyo la inakanusha, alafu mbele inakuja illa Allah, isipokuwa Allah. Huo ni katika upande wa ibada, la ilaha illa Allah. Katika upande wa tawakkul limekuja neno la haula wala quwwata illa billah, hakuna mbadiliko wala nguvu isipokuwa zinatokana na Allah azza wa jalla, kwa sababu mwenziwe ibada ni atawakkul, na ndio maana ikaja iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako ndio tunakuomba msaada. Na pia ikaja katika sehemu nyingine fa'budhu wa tawakkal alayhi, muabudu yeye na umtegemee peke yake. Kwa hiyo matamko mawili haya yamekuja na nafyu na ithbat. Nafyu kukanusha, baadaye inakuja ithbat kuthibitisha. La ilaha baadaye illa Allah. Basi na hapa pia umekuja usulubu wa aina hiyo. Katika riwaya Muslim, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha talaa alfajru la yusalli illa rak'atayn khafifatayn. Ilikuwa ni ada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inapochomoza alfajiri hasali isipokuwa rakaa mbili hizi.
Kwa hiyo ni katika mwenendo wa Mtume kwamba baada ya adhana ya alfajiri hakuwa akisali tanafulan wa tatawuan, sala nyingi za kujipendekeza mbele ya Allah, bali akitoshelezeka kwa kusali rakaa mbili za kablia ya alfajiri tu. Ndio tukapata faida kwamba baina adhana ya alfajiri na iqama yake ni tofauti na adhana na iqama za sala nyingine nne zilizobaki. Zile zimetoa uwanja, baina kulli adhanaini sala, baina kila adhana na iqama pana sala. Kwa neno sala limekuja tu likiwa ni mutlaq, limeachiwa, halijafungwa. Lakini kwa sababu kuna mafunzo ya ziada yamekuja baina adhana ya alfajiri na iqama yake, hasatan katika sala hii, ina maana tunapaswa kuyachukua mafunzo hayo. Ndipo aliposema baadhi ulama kwamba si vyema kuongeza zaidi ya rakaa mbili baina adhana alfajiri na iqama yake, kwa sababu hadithi imekuja na uslubu nafyi wal ithbat, uslubu wa kukanusha na kuthibitisha kwa ajili ya kuhusisha rakaa mbili hizo, kama ilivyokuja la ilaha illa Allah, la na illa. Na hapa hivyo hivyo, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha talaa alfajru la yusalli illa rak'atayn khafifatayn. Kwa hiyo ni vyema kuchukua mafunzo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mafunzo ambayo yanatuongoza katika kheri hii ya sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya ndio ambayo tunaweza kufaidika katika darsa yetu hii, na tunamuomba Allah azza wa jal atupe tawfiq na atujalie tuwe katika wale ambao yastami'una alqaul fayattabi'una ahsanah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.